Kwa jina naitwa Baraka Mlisho, ni mwenyekiti wa soko la jioni Nyerere Square. Kwanza nikipenda kuipongeza serikali ya awamu ya tano kwa kututhamini si wajasiriamali wadogo wadogo. Kwanza nyinyi wenyewe waandishi ni mashahidi. Sisi hapa tupo tunafanya shughuli zetu pasipokuwa na buguza aina yoyote. Serikali ya awamu ya tano imetuthamini, ni mashahidi kwamba kuona waandishi wa habari tumefunga barabara ya jiji. Hii ni barabara ya jiji la Dodoma, lakini si wajasiriamali tunaifunga, tunafanya shughuli zetu pasipokuwa na bugu za aina yoyote. Kwenye hili soko letu la jioni la Nyerere Square tulikuwa tukitoa shilingi 1,000 kila siku. Kwa mwezi ni shilingi 30,000, kwa mwaka ni 330,000. Lakini leo hii kwa mwaka tumeweza kutoa shilingi 20,000. Achana na hilo, serikali imeweza kutuwezesha kutuletea umeme. Tunao hapa waandishi, nyinyi wenyewe mashahidi kwamba inapofika jioni tunafanya kazi zetu vizuri pasipokuwa na shida aina yoyote.
Kwa majina naitwa Elina Michael Makulandi, ni mfanyabiashara wa eneo la Nyerere Square. Mara ya kwanza tulikuwa tunadaiwa ushuru kila siku 1,000, mwisho wa mwezi 30,000. Lakini Mheshimiwa Rais alituletea vitambulisho vya wamachinga, vimetusaidia sana. Tunalipa 20,000 mwaka mzima. Hasa hivi hatubuguziwi. Yaani hata ukae utakapokaa, lakini hubuguziwi. Kile kitambulisho kimetuokoa. Hamna buguza tunayepata yoyote, yaani hamna shida yote tunayoipata. Kwa kweli sasa hivi tuna heshima, hata sisi tunaheshimika. Mwanzo tulikuwa tuheshimiki machinga, lakini kile kitambulisho 20,000 kimetuheshimisha mpaka hivi mnavyoniona jinsi nilivyo.
Pia kwamba sisi machinga tumejua kwa mara ya kwanza jitihada za serikali. Jitihada hizi ni kwamba zimetufikia sisi kwa maana kwamba utendaji wa serikali umetufikia sisi moja kwa moja, kwamba na sisi tuna umuhimu wa kuchangia sehemu ya tuseme mapato ya taifa. Pato la taifa ambalo sisi tunachangia karibu asilimia 29 kupitia hivi vitambulisho ambavyo kwa sasa vina miaka miwili. Hii ni awamu yake ya pili. Awamu ya kwanza ilikuwa 2018-19 na hii ni awamu ya pili ya 2020. Sasa ukiangalia tu makusanyo pekee ambayo yametoka kwetu, na tunajua mpaka sasa tuna kupitia hivi vitambulisho, Mheshimiwa Rais alitangaza kabisa asilimia 10 ya mapato yote ambayo yanakusanywa kupitia vitambulisho irudi kwa machinga wenyewe kama mkopo nafuu, na hiyo imeanza kutolewa.
Kikubwa zaidi sisi tunaishukuru serikali yetu, kama alivyosema huyu aliyopita kwamba kuna mtu anasema kwamba hivi vitambulisho tumehujumiwa, sio kweli. Rais ndio sheria ndani ya nchi yoyote. Yaani ukisikia rais ndio sheria ndani ya nchi yoyote, ina maana usipokuwa na hiki kitambulisho wewe sio mjasiriamali mdogo ndani ya nchi ya Tanzania au ndani ya jiji la Dodoma. Hiyo haina kupepesa macho, maanake ni sheria kutoka kwa rais. Kwa hiyo mtu mwingine yoyote asijidanganye kwamba eti akisema tumehujumiwa kwa ajili ya vitambulisho anakuja kupata kula kwetu sisi wa machinga, sio kweli. Yeye kama anatafuta kula kwa upande wake atafute tu, maanake ni kipindi cha kampeni. Lakini sisi alichotufanyia huyu mzee, yani hii ndani ya hii stendi, baada ya kuwa na vitambulisho hivi ndio tukaanza kuthaminiwa ndani ya hii stendi, na tunaingia stendi tunafanya kazi na wafanyakazi wa halmashauri ya jiji, tunashirikiana nao na tunafanya biashara zetu ndani ya hii stendi. Sisi ni machinga na sisi tuna familia, sio tunaishi kihunihuni, hapana. Sisi ni watu ambao tunasomesha familia zetu. Yaani sisi kuna watu nyuma wanatutegemea. Ukimwona mama yuko hapa anakimbiza beseni lake la zabibu, ujue kuna mtu nyuma anamtegemea. Ukiniona mimi hapa nimeshika mkeka mzee, huu mkeka ni wa thamani kubwa kwa ajili ya familia yangu, na ndio maana mimi mwenyewe kwa akili zangu timamu nimepata kitambulisho hiki. Kwa hiyo mtu yoyote yule anayosema kwamba tumehujumiwa, sisi hatukuhujumiwa, hilo swala tunalikataa.